Mtoto anusurika kufa kwa kubia madawa ya kulevya. Je, unajua tukio hili limetokea wapi? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, endelea kupa update zote ambazo zimetokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 6 amenusurika kifo baada ya kudaiwa kubia dawa za kulevya aina ya cocaine. Mtoto huyo, jina limehifadhiwa, alifikishwa hospitali ya Mnazi Mmoja Agosti 18 mwaka huu kwa ajili ya matibabu. Akizungumza na kituo kimoja cha habari, katibu wa hospitali hiyo Hassan Makame alisema mtoto huyo alifikishwa hospitali hapo majira ya saa 2 usiku Agosti 18 mwaka huu, na daktari aliyempatia matibabu aligundua kuwa alikula unga aina ya cocaine. Alisema maelezo ya daktari yanasema mtoto alipofikishwa hospitalini alikuwa analia sana, hivyo alichomwa sindano ya usingizi na kuwekewa maji ya dripu. Baada ya kupatiwa huduma hiyo, mtoto huyo alilala na alipoamka alipata nafuu na alikaa hospitali kwa muda wa siku 2 na kutolewa hospitali Agosti 21 baada ya hali yake kuwa nzuri, alisema. Alisema mama mzazi wa mtoto alieleza kuwa mtoto wake aliokota dawa hizo za kulevya majira ya asubuhi siku hiyo ya Agosti 18. Alisema baada ya kula unga huo walimpa maziwa na kuanza kutapika, lakini baadaye hali yake ilibadilika na kumpeleka hospitali moja binafsi na kupatiwa huduma. Baada ya kurejea nyumbani, alisema hali yake haikuwa nzuri, ndipo majira ya saa 2 usiku alilazimika kumpeleka hospitali ya Mnazi Mmoja. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Tobias Sedeoka, alisema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kubaini mazingira ya mtoto jinsi alivyopata unga huo. Alieleza kuwa mama wa mtoto huyo yupo chini ya uangalizi wa jeshi hilo kwa ajili ya upelelezi. Kwa upande wake, mtaalamu wa saikolojia katika hospitali ya Mnazi Mmoja, Hamid Nafudh Kasim, alisema kuwa endapo mtoto huyo atapata harufu ya dawa za kulevya anaweza kuathirika kisaikolojia. Alieleza kuwa mtoto huyo anahitaji uangalizi mzuri na kumnusuru afya na uhai wake. Kama wazazi wanatumia dawa za kulevya ni vema wakaacha mara moja ili kumlinda na mtoto mwingine ambao wanaishi katika maeneo hayo, alisema. Kwa upande wao, majirani wanaoishi karibu na mzazi wa mtoto huyo ambao hawakutaka kutajwa majina yao walidai kuwa kutokana na umri mdogo wa mtoto huyo dawa hawezi kuokota nje. Kutoka kule Zanzibar, hizo ndo update ambazo tumeweza kukupatia baada ya mtoto mdogo kunusurika katika lile zoezi la kuweza kubia madawa ya kulevya, na vile vile pia hospitali imeweza kufanya juhudi na kuweza kumnusuru mtoto huyo. Na hii hapa ni Kaskazini Mix ambao unaitazama kupitia YouTube channel yetu. Asante sana kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini kwa ambao unatutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter, usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Usisepe.